Wallahi Sheikh Taha Bane dakika zake ambazo mimi kusema kweli nimemdhulumu, nimembana, nikampa dakika 10, lakini alivyosimama nikagundua alikuwa anastahiki kuwa na dakika 20, lakini hata hivyo nikamuongezea 10 na nikamuongezea 5, na zile msidhanie kwamba ni dakika za majeruhi, hapana, ni dakika za ndani hasa ya mchezo wenyewe. Na kwa usemi huu aliotumia Sheikh Bane haulingani na magoli mawili wala mengapi, yani ni zaidi ya usemi huu, kwa sababu kasema mahala neno mahala pake, na hasa alipozungumzia hili suala na janga, maana si suala, ni janga la ushoga ambao ndo umeingia katika mji wetu na nchi yetu, ambao kusema kweli mimi kila naposimama ninasema kwamba tushikamane sote kwa pamoja ili isipate nafasi sauti nyingine yoyote ila isikike sauti ya kupinga moja kwa moja jambo hili. Na mimi huwa siachi kuonesha wasiwasi wangu kwamba jambo hili japokuwa limeanzia kwa watoto wadogo, vitoto vidogo vyetu hivi, lakini nisivyowaamini hao wanaosimamia jambo hili kutaka lienee na liwepo, siwaamini, na lilivyokuwa siwaamini, watataka kuendeleza hili. Wakisha tukiwaachia wakalieneza kwa watoto wadogo, watataka na wakubwa na vizee navyo. Lakini wasiwasi wangu watataka hata na walemavu wa miguu nao waone kwamba wanakuwaje. Hawaaminiki. Ni shari ya ulimwengu, sharrul khaliqa, sharrul khalqi wal khaliqa.
Ala alhabibi Muhammad.
Kwa hiyo kusema kweli tusifanye mchezo. Hili ni janga. Kwa namna wanavyokuja nalo wao halilingani hata wale wa kaumu Lut. Kaumu Lut hawakulitaka lirasmishwe, hawa wanataka liwe rasmi. Kaumu Lut walimeasi tu, wamefanya waasi wao tu, lakini wale wafanya waasi wao vipi? Ndio yale wameyaona. Ja'alna 'aliyaha safilaha. Sasa hawa wanaotaka kurasmisha iwe rasmi na ni haki, sasa hatujui Mungu atatufanyaje. Tunaweza tukapondwa pondwa hapa, usijue kwamba hii Tanzania au Mkenda au wapi au wapi. Manake wale ja'alna 'aliyaha safilaha, lakini ukipindua tena utajua hapa Mkuranga, hapa Mbezi, kwa Tabani, hapa ndani, kama itapindua tena. Lakini kama tutapondwa pondwa, haitojulikana kwamba hapa ndo Kilima Miraji wala wapi wala wapi. Kwa hiyo lazima tushikamane sote na serikali yetu na wadau wote ambao wanajali utu na ubinadamu, kwa sababu wanataka kutuondolea utu.
La ilaha illa Allah. Sallu ala alhabibi Muhammad.
Tuwe si watu, tuwe ovyo ovyo. Maanake hata wanyama hawana mchezo huu. Nyinyi mshaona wanyama wanafanya mchezo huu?
La ilaha illa Allah.
Kinyama gani mshakiona nyinyi kinafanya hivi? Japokuwa na uovyo ovyo wao wote ule, lakini mshaona wako kama hivyo wanyama nani? Haka. Sasa tukifanya hivyo tena sisi tunavuka mbele ya ule unyama, tunakwenda wapi sijui huko. Wewe Sheikh Taha, Mwenyezi Mungu akuzidishie fahamu na hamasa ya kupiga vita jambo hili. Alhamdulillah, sisi serikali yetu ndo haitaki, lakini kuna baadhi ya serikali nyingine huko Zinatia mguu zinatoa. Kwa sababu ya nini? Wanaogopa kunyimwa misaada. Sisi mapema tunasema kwamba tutalala na njaa, tutauchuna, hatutaki msaada wowote.
Takbir! Takbir! Aswaliwe Mtume Muhammad. Msimamo wetu
Ndio msimamo wetu. Kama msaada wenyewe mpaka tufanye machoko, hatukubali uchoko hapa.
Takbir!
Hamna. Maana Tanzania iwe nchi ya machoko kweli? Haiwezekani. Tunasema hivyo. Kwa hiyo tuko pamoja na serikali yetu na kila kitu chetu kuupiga vita uchoko, hamna hapa. Huko huko kwao. Na pia zile nchi kinara za jambo hili siku hizi hata wakitutetea chanjo, kusema kweli tuanze kuikataa hata. Mimi nimechanja chanja ya nani ile nini corona bila wasiwasi wote, wala sikufikiria chochote. Lakini kwa jambo hili hata wakiniletea chanjo ambayo itanifanya mimi waseme utakuwa kijana sana, sitaki.
Takbir!
Sitaki. Bora kufa. Tunasema hivyo Mheshimiwa Waziri, hatutaki chanjo zao wale. Maana unaweza kutuzungukia hii chanjo ya malaria, mtakuwa tena amumwe malaria. Ikitokea kule tu hapana, itizamwe uzuri, pite hapo kwa wataalamu Muhimbili waitichunguele mpaka waone kwa sababu inawezekana ile chanjo ukaipata alafu ukajisikia ndio unataka. Sasa
Sallu ala al-habibi sayyidina Muhammad.
Hatutaki kabisa, nasema hivi. Maana nasikia wametuzungushia, kuna vichupa vya vifuta futa watoto wadogo wanalambisha wapi sijui huko vifuta. Sasa kwa si watu wazima na akili zetu wanaweza katuzunguka wale. Mbu mponde msipate UTI. Unaona sisi tunaumwa UTI. Wanaweza kusema kwa chanjo hii mpati UTI. Hapana, hatutaki, bora UTI. Tunasema hivyo. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu sisi wananchi, hatutaki. Sikusudia wananchi hao wengine, nakusudia wananchi wa Tanzania yani. Hatutaki. Kwa hiyo Sheikh Taha, sema hapa na pahala pengine na pahala pengine, na ikiwezekana ili busati mpe tena Sheikh Taha aje kupiga kelele tena hapa kama muda ungalipo. Busati apewe. Ili aje kunguruma namna hii maneno ya jahazi hayo. Wengine wanataka kutoboa, wengine nani. Tume kasema. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kusema kweli kiamu cha usiku wa leo na dua tulizosoma leo na dua zitakazosomwa mpaka mwisho wa Ramadhani na muda dua tutakazosoma muda wote ambao tuko hai na mama yuko hai, zote zimwendee mama. Mungu amkinge, ampe hisnul hasin. Mungu amkinge akingike, aendelee kuwa mama mwenye huruma na uono kama huu ambao leo alhamdulillah tulidhania tutapata dhiki katika futari, haka tunajimwaga tu katika futari. Shekhe, ukienda katika futari wallahi ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, unatembeza mkono tu pale popote pale. Tulikuwa tuna wasiwasi sisi hapa, labda futari itakuwa hivi kwa sababu mwaka huu miogo hakuna kumkenda na nani, lakini mambo yote mazuri tu alhamdulillah. Ni baraka. Kwa sababu ni baraka ya umama. Yaani zote hizi ni baraka zake. Ni baraka zake. Basi sijui umama, sijui mtoto wa kisharifu ya Rabbil Alamin, inawezekana wallahi ana damu pengine ya kisharifu, haiwezekani baraka kama hizi.
Inawezekana au masharifu mmemuia radhi sana, nani mmemwombea dua. Wallahi nakwambia. Tulikuwa tuna wasiwasi hapa, labda itakuwa hivi, labda itakuwa hivi. Hapana. Mambo mazuri na Ramadhani inakwenda uzuri, na kila mmoja mtoto wake anapata nguo za sikukuu. Unaona bwana, mambo yanakwenda na tutacheza sikukuu kama kawaida hapa, lakini Allah Allah tunasema kwamba uchoko hapa hamna. Wassalamu alaikum. Dua ya kabisa. Mzee Said Salim Bakhresa. Wallahi huyu Mzee Said Salim Bakhresa huyu mtu mcha Mungu kama vile huwa anatoka anakuja pale msikiti wa Manyema, anatandika pale uwanjani nje pale barabarani wanaposwali masikini wote, na yeye anaswali pale. Bahati mbaya mimi huwa namuona moja kwa moja katika mimbari, yani wallahi ninasema ya Rabbi, mtu yule anaswali pale, yule anaswali pale barabarani pachafu, anatandika mswala wake, anaswali kama wanavyoswali watu. Wallahi, na mambo anayoyafanya ya kheri si kwambini, ninayajua na nisiyoyajua mengi, na ninayasikia kwa mbali mengi kweli kweli. Mwenyezi Mungu, hii Lailatul Qadri tukiipata kwanza iende kwake, tukiipata kwanza lundo za kheri ziende kwake. Tena tunamuomba Mwenyezi Mungu bilquwwati allati qulta lil-ardi was-samawati lis-samawati wal-ardi itiya taw'an au karhan qalata ataina ta'i'in bitilka alquwwa. Mwenyezi Mungu amponye na magonjwa yale na udhaifu ule wa uzee uzee na kila kitu, na tabia ya uzee ndio jaa la magonjwa, lakini Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamin ampunguzie spidi ya kuzeeka. Mwenyezi Mungu amrudishe, ampe siha, na kama sivyo basi Mungu ampe umri mrefu, tuwe naye kwa muda mrefu sana mpaka na sisi tuzeeke naye ya Rabbil Alamin. Anyanyuliwe mzee anakwenda nani, anyanyuliwe mzee anatoka nje, lakini Mungu ampe afya ya akili, awe anaona hivi hivi, anaendelea hivi hivi, kwa sababu afya ya akili ikiendelea ndio mambo haya yatakuwa yanaendelea haya, na hiyo bajeti itakuwa yeye kwake kama ya kawaida. Tuseme akili yake inaendelea. Sasa tuseme pelekeni huko, kalipeni huko, kalipeni. Ndio maana tunaruka hivi hewani moja kwa moja, watu wanatuona mpaka Mkenda huko mpaka wapi, kwa sababu yake. Mwenyezi Mungu amzidishie. Mwenyezi Mungu pia amtilie baraka, baraka bado anazihitaji, amtilie baraka katika mali zake, amtilie baraka kwa watoto wake waendelee kumtii, wajukuu zake, vining'ina vyake vyote. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, na wazee wake waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awarehemu, tuwakute peponi pamoja na Bwana Mtume, maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.